Ambao huenda nisumalize, lakini utakufaa sana katika maisha ya kutembea na Mungu. Ujumbe wetu unasema baba wa kiroho.
Spiritual father.
Nani anaongea huyo? Halo? Andika ujumbe baba wa kiroho.
Spiritual father.
Bwana Yesu asifiwe.
Blessed Jesus.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Blessed Jesus.
Mbona kama mmefiwa au mapepo mnataka yakae ndani ya miili yenu? Ujumbe wetu unasema baba wa kiroho.
A spiritual father.
Kila nyumba ina baba.
Every house has a got a father.
Hata wewe hapo ulipo na baba, haijalishi uko hai au alishakufa, lakini kuna baba.
Even you have a father, whether he's alive or dead.
Na ili mtoto apate malezi mazuri,
For a child to get a good,
anahitaji wazazi wa kiroho, anahitaji wazazi wa kimwili
they need parents, physical parents,
wapate kumlea na kumtunza na kumwelekeza njia ambazo anatakiwa aishi ili aweze kuwa na maisha kama ya kwao.
to take care good of them that they may have good life like them.
Kama ilivyo duniani
As it is on earth,
ambavyo sisi tuna walezi wa kimwili.
that we have got our physical.
Yawezekana baba yako mjui, lakini kuna mtu alikulea.
Maybe you don't know your father, but there's somebody took care of you.
Yawezekana ni yatima, lakini uliachwa mdogo, kuna mtu anakulea.
Maybe you are an orphan, but there's somebody who took care of you.
Kama usingelelewa leo usingefika mahali hapa.
If you have not been taken care for, we could have not been here today.
Sasa kama ilivyo kwa baba au kwa wazazi wa kimwili,
So as it is in the physical parents,
vivyo hivyo ni kanuni ya ulimwengu wa roho
so it is on the order of
ya kwamba lazima uwe na mzazi wa kiroho
that you must have a spiritual parent
mwenye uweza wa kuangalia maisha yako ya kiroho.
who has ability to look at your spiritual life.
Watu wengi wanasali, watu wengi wanaabudu,
A lot of people do pray. A lot of people do pray.
watu wengi wanamtafuta Mungu, lakini hawana walezi wa kiroho.
A lot of people seek God, but they don't know spiritual parents.
Itakuonyesha kitu fulani
I will show you something
ambacho utagundua kwamba kama unatembea maisha ya kumpenda Mungu na una mlezi wa kiroho ni hatari sana.
that if you walk in the path of God, but you don't have a spiritual father, it's very dangerous.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4
On the book of Colossians, chapter 1, verse 4.
ule mstari wa 15 hadi wa 16.
Chapter 4, verse 15 and 16.
Biblia inasema hivi: kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Sikiza kwa makini. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. 16. Basi na wasihi mnifuate mimi. Paulo analiambia kanisa la Korinto
Paul was telling a church of Colossians,
ya kwamba pamoja kwamba kuna wahubiri wengi unaweza ukawa unawasikiliza,
even though you have got a lot of preachers you are listening to,
sio dhambi kusikiliza mahubiri ya wengine,
it's not a sin to listen to other preachers.
sio dhambi kuhubiriwa na mchungaji mwingine.
It's not a sin to be preached before by another pastor.
Lakini Paulo anasema ninyi wa Korinto,
But Paul was saying, O Colossians, I, Paul,
mimi Paulo ndimi baba yenu.
I am your spiritual father.
Kwa nini mimi ni baba yenu?
Why am I your spiritual father?
Kwa sababu mimi niliwazaa katika Kristo.
Because I got you through Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa Paulo anawaambia nifuate mimi kama nami ninavyofuata Kristo.
So Paul is saying, follow me as I am following Christ.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand.
Muulize mwenzako, una mzazi wa kiroho?
Ask your neighbor, do you have a spiritual father?
Bwana Yesu asifiwe.
Bless Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless Jesus.
Eliya na Elisha
Elijah and Elisha.
Eliya alikuwa ni baba yake wa kiroho na Elia na Elisha.
Elijah was the spiritual father of Elisha.
Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 15 utasoma kwa wakati wako
On the book of 2 verse 1 to 15,
namna walivyoishi.
the way they lived.
Elisha alikuwa anamuita Eliya baba, baba yangu.
Elijah was calling Elisha my father, my spiritual father.
Kuna mambo mengi Elisha alijifunza kutoka kwa Eliya.
There are a lot of things that Elisha learned from Elijah.
Eliya yeye hakuwa na baba wa kiroho,
Elijah did not got a spiritual father.
pamoja na kwamba Mungu alikuwa amempa neema kubwa,
Even though that God has ordained him a big anointing.
lakini kutokuwa na baba wa kiroho,
But as far as I don't have a spiritual father,
tunaona ilifika sehemu Eliya akataka kushindwa,
we saw somewhere that Elijah was about to quit.
japokuwa alikuwa ametenda mambo makubwa katika taifa la Israeli,
Even though he did great things on the nation of Israel,
likiwemo la kuita moto kutoka juu ukashuka,
even calling fire from heaven,
likiwepo la kufunga mvua isinyeshe muda wa miaka 3.5 mpaka kwa neno lake.
even commanding rain not to rain for 3 years.
Lakini kuna sehemu ilifika akakata tamaa.
But it is the point that he was about to quit.
Wakristo wengi wanamwamini Mungu lakini wana hali ya kukata tamaa
A lot of Christians trust God, but they have the condition of quitting
kwa sababu hawana watu nyuma yao,
because they have got no people behind them.
hawana walezi nyuma yao
They have got no parents to take care of them,
wa kuwatia moyo na kuwaongoza katika safari ya kuelekea mbinguni.
to encourage them and show the way for them to heaven.
Lakini Elisha hakuna sehemu aliyokata tamaa,
But somewhere Elisha, there's no way that he could be quitting,
kwa sababu alikuwa na mzazi tayari.
because he had got a parent already.
Ukitaka ushindi katika maisha yako ya kiroho,
If you want victory on your life of spiritual life,
hakikisha unachagua baba wa kuwa chini yake.
make sure you choose your spiritual father and submit to him.
Sema amina. Sema amina tena.
Say amen again.
Sema amina tena.
Say amen again.
Siku moja niliona kuna mada ilikuwa inaendeshwa,
One day there was a debate somewhere.
wakauliza taja babako wa kiroho hapa mtandaoni.
They asked, mention your spiritual father.
Nikaona mtu mmoja ametaja baba wa kiroho 15.
I saw one person mentioning 15 spiritual fathers.
Sasa wewe unaweza ukawa na wazazi 15 wewe.
So can you have 15 parents?
Yaani sijajua mwingine amezaa mkono, mwingine amezaa nywele, mwingine amezaa macho, mwingine amezaa kichwa.
Do they give birth on the parts?
Akataja watu 15.
He mentioned 15 spiritual fathers.
Nikaona hapa hakuna uelewa, wajui nini maana ya baba wa kiroho.
So I saw that there is no understanding concerning spiritual fathers here.
Biblia inasema ya kwamba japokuwa mnao walimu elfu,
The Bible says that even though you have thousands of teachers,
unaweza ukawa umehubiriwa na watu wengi,
you can be preached to by a lot of preachers.
unaweza ukawa umefundishwa na watu wengi na watumishi wengi,
Taught about God for a lot of teachers.
lakini tunapokuja kwenye swala la mzazi wa kiroho,
But when we come to a spiritual parent,
Biblia inasema ni mmoja tu.
the Bible says it's only one.
Nataka nikupe tahadhari katika nyakati za mwisho.
I want to give you on this end days.
Mtu akikuombea
When somebody prays for you
ukafunguka ukapona,
and get delivered,
haimaanishi ni baba wa kiroho.
it doesn't matter that that person is your spiritual father.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand.
Unaweza ukatoka hapa na kifungo umekaa nacho muda mrefu, lakini ukafika sehemu jamaa akagusa tu kikaondoka, sio ukasema huyu ndio babangu wa kiroho.
After being delivered, don't say that this man who delivered me now is my spiritual.
Ni makosa watu wanaoyafanya bila kujua.
Those are mistakes that people did without knowing.
Lakini nataka nikwambie jambo lingine kwamba
But I want to tell you something else.
sio kila aliyekuongoza sala ya toba wakati unaokoka
Not everyone who led you the prayer against sin
ndiye baba wa kiroho.
is your spiritual father.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Mimi aliyeniongoza sala ya toba
The one who led me the repentance,
sio baba yangu wa kiroho sasa.
he is not my spiritual father now.
Baba yangu wa kiroho ni pale ambapo naenda unakula chakula cha Bwana,
Your spiritual father is where you go and eat the food of the Spirit, and you are taken care and taught the word of God.
unalelewa, unafundishwa neno. Lakini ni pale ambapo na wewe umejitiisha kwenye ile madhabahu,
But also it is somewhere that you have submitted yourself to that altar.
unatoa sadaka zako pale,
You are giving offerings at that altar.
na umeamua kwamba mimi Maisha yangu ya kiroho yataendeshwa katika madhabahu hii.
Let your heart say that my spiritual life will be moving on through this altar.
Yule anaitwa baba wa kiroho.
That is the one who is your spiritual father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise of Jesus.
Kuna hasara nyingi sana za kutokuwa na baba wa kiroho.
There are a lot of losses on not having.
Kuna watu wamekufa na vipawa vyao kwa sababu ya kukosa baba wa kiroho.
There are people who have died with their anointings because of lacking the spiritual fathers.
Nataka nikupe mfano kwa mtu mmoja anaitwa Gideon.
I want to give an example of somebody called Gideon.
No, Samson.
Somebody called Samson in the Bible.
Samsoni mtu mwenye nguvu,
So Samson was a strong man.
mtu mwenye uweza.
He was a mighty man.
Biblia inasema hajawahi kutokea mtu mwenye nguvu kama hizo.
The Bible said that nobody appeared like Samson.
Alikuwa na uwezo wa kubomoa hili jengo kwa mikono yake mwenyewe.
He had the ability to destroy anything by his hand.
Amepakwa mafuta kutoka tumboni mwa mama yake,
He was anointed through from the womb of his mother.
lakini alimaliza vibaya na Mungu.
But he finished bad on the side of God.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hakuwa na baba wa kiroho.
Because he has got no spiritual father.
Hakuna sehemu tunapoona kwamba Samsoni akalelewa na nabii au akalelewa na fulani akakuwa.
Nowhere we see that Samson was taken care of a certain prophet or somebody.
Kipawa chake Samsoni kikaishia pabaya.
His anointing led him into destruction.
Kuna watu hapa ni wafanyabiashara wakubwa,
There are people here, they are great businessmen.
katika hali ya kimwili ni wadogo kabisa, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu akitazama na ajenda za mbinguni zinaona huyu mtu ni mkubwa,
Physically they are thin, but in the spiritual realm they are big, they are giants in business.
kwa sababu kila mtu aliyeko duniani ana kusudi.
Because everybody in this world has got a purpose.
Wewe hujaja duniani kwa bahati mbaya, una kusudi lako la kuumbwa.
You have not come by an accident, you have a purpose on this earth.
Mimi kusudi langu la kuumbwa najua ni kumtumikia Bwana.
So my big ambition is to work for God.
Ndio maana nafanya bidii kwa kila namna ili nipate nguvu ya kuendelea kumtumikia Bwana.
That's why I work for God hardly with all my efforts.
Sasa kuna watu mmekusudiwa na mbingu, muwe wafanyabiashara wakubwa.
There are people here, you are ordained to be great men of business.
Mungu awainue kwa kiwango kikubwa.
God wants to raise you up in high level of business.
Japokuwa umeokoka unakuwa na biashara kubwa.
Even though you are born again, but you do great business.
Lengo la Mungu ni nini?
The purpose of God is
Kwa sababu anahitaji kwenye ufalme wake, uinue ufalme wake.
for you to become a kingdom financier.
Lakini kwa nini wakati mwingine unajiona unaweza kufanya biashara ila biashara kiuhalisia inagoma?
But why sometimes you see that you have ability to do business, but it fails?
Kwa sababu umekosa mtu wa kukulea, kukuinua.
But because you are lacking somebody to take care of in spiritual matters.
Kuna watu mkifika mbinguni Mungu atawauliza, atasema mbona nilikutuma uwe mfanyabiashara mkubwa, lakini
There are people in heaven will be asked, why did you send I sent you to be a man business?
mbona ulikuwa na genge badala ya frame Kariakoo?
But you had got a small business instead of big businesses.
Yaani kuna watu mtauliza hilo swali, mbona ulikuwa na kagenge
You will be asked, why did you have small business while you could have been got a big business?
wakati ulitakiwa na frame 5 Kariakoo? Sasa haya mambo hayawezi kujifunua ndani mwako
So those things cannot be revealed in you
usipokubali kujitiisha chini.
if you will be not ready to
Punga mkono kwa namna hii.
submit yourself.
Kukubali kujitiisha chini ya Baba
To accept, to submit yourself before your spiritual fathers.
haimaanishi wewe ni mnyonge,
It doesn't mean that you're weak.
bali ni kanuni katika ulimwengu wa roho.
But it is a law in the spiritual laws.
Ili Yoshua atawale Israeli
For Joshua to rule Israel,
alimuhitaji Musa.
he needed Moses.
Alikaa chini ya Musa,
He was under Moses.
alimsikiliza Musa.
He listened to Moses.
Na Biblia inaniambia Yoshua mtumishi wa Musa, yani Joshua ni mtumishi wa Musa.
And the Bible says Joshua, a servant of Moses.
Kuna watu hapa mngekuwa waimbaji wakubwa,
There are people who have been big singers.
kinachowagharimu ni kutokutulia chini ya miguu ya watumishi wa Mungu.
What costs you is because you are not ready to submit yourself.
Kuna watu mngekuwa watumishi wakubwa kabisa, waimbaji wakubwa,
There are people here you could be a big gospel singers,
waonaji wakubwa, lakini kwa nini inashindikana?
big seers.
Ni kwa sababu hamtaki kulelewa.
Why it has not come to pass? Because you are not ready to submit.
Bwana asifiwe.
Praise of Jesus.
Samsoni aliishia pabaya na kipawa chake,
Samson ended bad with his anointing.
japokuwa alitubu mbele za Mungu,
Even though he repented before God, and God restored his anointing.
Mungu akamrudishia nguvu. Alikufa Hakufa kifo cha kawaida.
He did not die no more.
Kwanza alikufa hana macho.
He died without eyes.
Namba mbili, aliangukiwa na jengo na mwenyewe akafa na Wafilisti hao hao,
And he was stricken by a beauty
kwa sababu hakuwa na baba wa kiroho.
because he had no spiritual father taking care of him.
Maisha bila mlezi ya kiroho
Life, spiritual life without a parent
ni hatari.
is very dangerous.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless you, Jesus.
Kuna mtu anazungumza naye hapa? Kuna mtu anasema naye hapa? Japokuwa mnao walimu 10,000,
Even though you have got thousands of teachers,
mimi nakuhubiria leo ufanye maamuzi.
so I teach you today to take decision.
Useme ujue mtumishi, wewe ni baba. Haya, baba mwingine yuko Mbezi. Baba mwingine yupo kwenu Singida. Baba mwingine yuko Mbeya ulikosoma chuo. Baba mwingine yuko UDSM uliposoma degree nyingine. Baba mwingine yupo Kariakoo. Sasa wewe tukugawanye vipande vipi?
So you have I as your spiritual father and another fathers like 5 or 6.
Lazima uamue kusimama mahali pamoja. Na ukigundua hii siri ya kujitiisha kabisa, yani
If you understand the secret of submission,
ambavyo baba wa familia,
the way a father of a family,
ambavyo huwezi ukaondoka nyumbani kwenu bila kuaga,
that you cannot get away from home without saying goodbye.
ndivyo unavyotakiwa uwe katika maisha ya kiroho ya kikanisa.
That's how you should be on the life of spiritual fatherhood in the church.
Kuna watu wengi hawaelewi hizo siri. Ndio maana ukampigia simu, uko wapi bwana?
So those are secrets that people do not understand. You call, where are you?
Ah, baba, hapa ninavyoongea hii ngoma inaelekea Kahama. Wapi hiyo? Naenda Kagera.
They tell you, I'm going to Kahama, I'm heading to Kagera.
Unashtuka, Kagera tena?
Where to Kagera?
Yaani fikiria ndani ya nyumba una mtoto kama huyo ambaye akiamka asubuhi amebeba mabegi stendi,
Assume you have got like a child like that, going without saying goodbye.
hata likimpata jambo unaweza kumsaidia wewe.
If I got a bad thing, will you be easy to help him?
Unaweza kusema wacha aone kwanza ajifunze. Sasa ndivyo ilivyo kwa Mungu.
That's how it is, even though the kingdom of God.
Kama unaona maisha kwenye maisha nyumbani kwenu namna mlivyolelewa,
The way you are taken care of on the family level, that's how it is even the church.
ndivyo hata ndani ya kanisa inatakiwa iwe. Watu lazima watambue nafasi ya baba.
You must understand the necessity of spiritual fatherhood.
Bwana asifiwe.
Bless you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Bless you, Jesus.
Unanipata vizuri?
Do you understand?
Kama umeamua kuwa hapo ukiniita baba mimi, yaani hujaniita kwa bahati mbaya, nakubali.
If you have decided to be here and call me a spiritual father, I will accept.
Na tunapozungumza baba
When you say father, it's not age.
sio umri. Halo.
Hello.
Hapa najua kuna mama zangu kimwili, lakini kiroho
I know here there are my parents physically, but either spiritually,
mimi ni baba.
I am a father here at this
Ndio maana kwenye masuala ya kiroho kuna vitu vinaitwa link.
That's why in the spiritual realm, there are things called link, ngazi.
Kuna ngazi, viwango katika ulimwengu wa roho.
There are ranks in the spiritual realm.
Ulize mwenzako, babako wa kiroho yuko wapi?
Ask your neighbor, where is your spiritual father?
Lazima utafute baba.
You must seek a spiritual father.
Utaishije kila siku hauna baba, wewe ni yatima tu.
How do you live without a father? Are you an orphan?
Ukisikia baba wa wengine ndio unaenda kudandia pale, baba yangu, baba yangu.
When you hear another one has got a father, you go direct.
Ukiona baba yako hajakupa unachokitaka unakimbia, unatafuta baba mwingine.
You say that your father has given you something you want, you go to seek another father.
That is why maisha ya walokole wengi yanakwama, yanayumba, yako yani yanaenda mbele, yanarudi, yanasheki sheki, yani yanapita kwenye misukosuko.
That's why a lot of lives of many seem like people do not go forward. They pass through hard times because they got not a guardian.
Punga mkono wako namna hii. Umeelewa kitu nazungumza?
You understand what I'm talking?
Umeelewa kitu nazungumza?
You understand?
Twende taratibu. Huyo simesema fungeni, dhibiti, anatuharibia ibada. Baba wa kiroho ni nani? Andika hiyo. Baba wa kiroho ni nani? Nataka nikupe pointi 5 kwa haraka haraka.
Who is a spiritual father?
Baba wa kiroho ni nani?
Who is your spiritual father?
Nisikilize kwa makini. Nataka nikwambie leo baba wa kiroho ni nani?
Who is a spiritual father?
Kwa tafsiri nyingine, baba wa kiroho ana sifa gani?
In other words, the spiritual father has got which characters?
Namba 1,
First,
ni mzazi katika Bwana.
he is a parent in the Lord.
Pastor Gideon, tutafutie Efeso 6:1-3. Ni mzazi katika Bwana.
He is a parent in the Lord.
Sio mzazi wa kuzaa kimwili, ni mzazi katika Yesu, ni mzazi.
Not a biological father, but a spiritual father.
Kwa sababu Yesu hawezi Shuka mwenyewe akaja duniani akaanza kukuchunga, anakuambia sasa usitende hili, sasa mwanangu kichwa kinauma nitakuombea. Haiwezekani. Ndio maana Biblia inasema akawateua wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti. Wale watu unaowaona wanamwakilisha Yesu aliyeko mbinguni.
All of the servants of God are representing Jesus who is in heaven.
Sasa tunapozungumza baba wa kiroho ni mzazi,
So they are spiritual father, they are our spiritual parents.
namna ambavyo huwezi kumsema baba yako au mama yako hata ukimuona amevua, ndivyo unavyotakiwa
The way you cannot talk bad of your father or mother, even though they are naked. That's how you are supposed
ureact kwa wazazi wako wa kiroho.
to do the same on your spiritual fathers.
Kwenye Biblia kuna vijana wanaitwa Shamu, Hamu na Yafet.
In the Bible, there is three young men.
Watoto wa nani? Nimekumbuka sasa ni watoto wa Nuhu. Watoto wa nani?
No.
Wa Nuhu. Okay. Sasa walipokuwa wametoka kwenye safina,
So when they come out of an ark,
Nuhu akanywa, akajipumzisha, akastarehe, akanywa mvinyo, akalewa,
so Noah got drunk,
akalala bila kuvaa nguo.
and he slept naked.
Kijana mmoja aliyemzaa ambaye hana adabu,
One of his sons,
wakati anapita akamwona baba yake uchi. Mzee yuko uchi bwana, akaanza kuchunguza. Yuko uchi mzee, akakimbia, akawaendea wenzake, sasa ndugu zangu, kaka zangu, nimemuona baba amelewa hajavaa.
and he saw his father naked. He went and told his brothers, I saw our father naked and drunk.
Biblia inasema wale walikuwa na hekima wanajua mzazi ni nani. Bwana asifiwe.
So those who got wisdom, they knew the meaning of father.
Bwana asifiwe. Biblia inasema wakachukua cha kumkinga baba yao, wakaenda kinyume nyume.
So they took something,
Wakaenda kinyume nyume, hawamtazami baba, wanaenda kinyume nyume. Wale vijana wawili wakafunika uchi wa baba yao ili usionekane.
they went backward. They went backward towards the father and closed him.
Baba yao alipopata fahamu,
When his consciousness came back,
aliachilia baraka kwa watoto wawili.
he let his blessing to his two sons.
Lakini Yafet, lakini ni nani? Ni Yafet ni nani? Akaingia matatizoni kwa sababu ya kuchungulia uchi wa baba yake. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja nikupe hii ujiepushe na laana. Laana ambayo utaipata kutoka kwa Mungu. Laana mojawapo ambayo unaweza kuipata kutoka kwa Mungu ni laana ya kuwasema vibaya watumishi.
So a bad curse is the curse of talking bad of God.
Utakaposikia mtu kama anakuletea habari za kusengenya mtumishi, kimbia, mwambie mimi huko sihusiki.
When people bring to you murmuring about the men of God, just run.
Vita ya mtumishi ni vita ya kimungu, sio vita yako.
The battle of a man of God is the battle of God.
Ndio maana kuna watu hawana adabu, unaweza kukuta wanamjadili hata mchungaji wao.
You will find people murmuring about their pastor.
Ni kukosa adabu ya kiroho.
That's a bad manner.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless Jesus.
Baba wa kiroho ni nani? Ni mzazi katika Bwana. Kama unavyomchukulia baba yako ndivyo ambavyo unatakiwa umchukulie yule anayesimama. Yaani hapa nazungumza hata wewe ambaye sio wa hapa, uko ulipo, jinsi unavyomuona baba yako mama yako ndivyo unavyotakiwa umuone huyo mchungaji wako.
The way you are seeing your biological father, that's how you are supposed to see your pastor.
Bwana asifiwe.
Bless Jesus.
Bwana asifiwe.
Bless Jesus.
Wangapi mnanielewa?
How many of you understand?
Wengine kwa kukosa heshima, kwa kutokujua, wengine hawajui.
Others don't know.
Kuja nakwambia, oya mtumishi vipi mtumishi?
Say, oh, man of God, how are you?
Hivyo unaweza ukatoka hapo ukamkuta babako ukamwambia, oya dingi. Dingi vipi? Mimi dingi.
Can you ask your father, oh my man, what's up?
Babako anaweza akakuachia radhi kabisa.
And your father can curse you.
Bwana asifiwe.
Bless Jesus.
Bwana asifiwe.
Bless Jesus.
Mwambie mwenzako baba ni baba.
Tell your father, a father is a parent is a parent.
Mzazi ni mzazi. Na Biblia imesema waheshimu
The Bible says, respect your father and your mother,
baba yako na mama ili iweje?
that your days of living can be prolonged,
Ufanyeje?
that we have long days of living.
Siri ya kuishi miaka mingi ni pamoja na heshima kwa wazazi wako zote, pande zote mbili, wazazi wako waliokuzaa au waliokulea, pamoja na wazazi wako wa kiroho.
Ukiwa na heshima miaka mingi unaishi. Hiyo ndio siri kubwa sana hiyo.
Amen.
Tusomee hapo.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu
Tufanye haraka. Aha. Enyi watoto watiini wazazi wenu Katika nani?
katika Bwana. Bwana.
Inatosha. Watiini wazazi wenu katika Bwana. Tuendelee.
Maana hii ndiyo haki. Waheshimuni baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unamheshimu babako na mamako aliyekuzaa?
You respect your biological parents?
Au ndio mnaweza mkaanzisha ligi ya mabishano? Mi baba nasema, hakuna, mimi mtu mzima nimeshaolewa, unipangii. Wafa. Unahitaji deliverance ya huko bure.
You need to be delivered if you are quarreling with
Mama yako na baba yako ni Mungu wa duniani.
your biological father and mother, they are gods. You are God sent.
Mama yako alikuwa na uwezo wa kukunyongea tumboni wewe ukafa wewe.
Your mother could have killed you while you were in her womb.
Unahitaji kuishi maisha marefu, heshimu wazazi wako.
You want to live long, respect your parents.
Kuna watu wana laana za wazazi, hakuna anayeweza kuiondoa.
People here have you are cursed by your parents.
Akikutamkia laana itakutafuna mpaka unaenda kaburini.
Nobody can take it off. You die with it.
Kama upatani na mzazi wako, kapatane naye haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mzazi akosei, sio kasema a hivi hivi kweli. Hata kama mzazi amekosea, unataka aje akwambie mwanangu, apige magoti, ujue wewe ni mwanangu mpendwa, nisamee mwanangu. Inawezekana? Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Baba wa kiroho ni nani? Namba 2.
Second point about spiritual father.
Kabla ya namba 2, tunapozungumza mzazi ni mzazi katika Bwana, maana yake sisi ambao na ninajumlisha watumishi wote wa Mungu wa kweli ambao wanachunga kundi la Bwana, tumepewa kazi ya kulea watoto bila kujali umri.
So who have got
Amen. Hello.
man.
Hata kama una miaka 80, mimi ni baba. Hata kama ulikuwa unachungwa na kijana na miaka 15, ni baba.
Even though you are more age than me, I am a father, spiritual father.
Namba 2.
Second point, who is a future father?
Baba wa kiroho ni yule anayetoa maisha yake kwa ajili yako.
Is the one who laid down their lives for you.
Yohana 10 mstari wa kwanza tusomee.
John chapter 10 verse 1.
Mchungaji au baba wa kweli anatoa kama alivyo baba wa dunia.
A true spiritual father.
Ukiona baba inafika sehemu anatelekeza familia anakimbia, hafai kuwa baba huyu.
If you see a biological father run away from his family, is not a good father.
Anawaacha na njaa, hafai kuwa baba. Baba ni yule ambaye yuko lolote limkute, lakini watoto wake wawe salama.
Any father, he is ready to meet anything for his children to be safe.
Yesu anasema mchungaji mwema ni yule anayetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
A good shepherd is one who laid down their life for the sheep.
Daudi alitoa uhai wake ili mifugo aliyokuwa anafuga isitafunwe na simba na dubu.
David gave his life down that his sheep could not be eaten by animals.
Yohana 10 mstari wa kwanza. Tusome.
John chapter 10 verse 1.
Somea haraka.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia nyinyi, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni. Twende chini hapo. Twende. Twende.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukisoma katika Injili nyingine za Mathayo anasema mchungaji mwema ni yule anayetoa uhai wake kwa ajili ya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Unapoona tunaenda milimani kuomba,
When you see us going to mountains to pray,
tumetoa uhai wetu kwa ajili yako. Kwa sababu kule mlimani chochote kinaweza kikatokea.
we have laid down our
Mlimani sio nyumbani.
So on the mountains it's not at home.
Inaweza ikatokea lijoka likakung'ata huko huko kafia huko huko.
Maybe a snake can appear and bite you.
Inaweza ikatokea simba likakutafuna mzima.
Maybe a lion can appear and eat you.
Inaweza ikatokea chui akakujeruhi mzima mzima.
Maybe a cheetah can appear and eat you.
Kwa nini hayo yote yanafanyika?
Why all of things, those things?
Ili tuone watoto wanapona.
So that we can see changes among our children, that the lives of people might change.
Tuone watu maisha yao yanabadilishwa. Lazima ili ulitambue na ulitafakari kwa kina.
You must understand this and meditate on this.
Hatuendi mlimani kuombea maisha yetu.
We don't go to mountains to pray for our lives and our families.
Hakuna kitu kama hicho.
It's not like that.
Kwa nini tuende milimani?
Why do we go to mountains?
Ili watoto waliopo wanaofika madhabahuni wapate kile wanachokitaka.
That our children that come to our altars make answers.
Mzazi wa kimwili analala nje akitafuta pesa ili watoto wasome,
A biological parents do not sleep seeking money for their children get education, that they can fulfill their purpose, that they can fulfill their responsibilities.
ili atimize majukumu yake, watoto wavae, watoto wale, alipe kodi, alipe umeme. Baba, punga mkono wako namna hii.
Wave your hand.
Ile ukiona baba anasema chumvi imeisha, anasema nifanyeje sasa?
If you find father say that I say that I have nothing to do, be careful of that father.
Kuna shida sasa. Baba anatoa maisha yake kwa ajili ya watoto.
A father lays down his life for the children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise of Jesus.
Namba 3, baba wa kiroho ni nani?
The third point
Ni yule unayesikia sauti yake.
is the one that you hear his voice.
Ninapozungumza kusikia sauti yake ni nini? Kila atakachokisema juu ya maisha yako kina nguvu. Akikwambia utapata kazi, unaamini kabisa kama vile Yesu ndiye amesema utapata kazi.
That you hear his voice. If he says you will get something, you get it.
Akikwambia hii njia usipite, usipite, sikiliza sauti yake.
If he says you do not pass here this way, you will obey.
Ni yule ambaye Biblia inasema naye waisikia sauti yake.
The Bible says that and they hear and they know his voice.
Nakupa ushauri wa bure.
I give you a free advice.
Ukiwa katika madhabahu ukaona sauti ya mchungaji wako haikuingia hata kidogo, tafuta madhabahu ambayo sauti inakuingia.
If you are an altar, you see that the voice of your pastor did not enter you. Seek another altar that you obey the voice of that man of God.
Unapoteza muda, hutakuja kupokea chochote. Bwana asifiwe sana.
Praise of Jesus.
Ukaona kabisa kile kinacho, yani hakuna ambacho kile, yani hakikuingii kichwani.
That nothing is entering into your heart.
Ni hatari.
That's very dangerous.
Unasikia sauti ya baba kwenye nyumba. Baba kuna sauti akisema, akwambia wewe nimekuambia usitoke nje. Mtoto anasikia anasema baba amesema nisitoke. Atachezea, lakini baadaye anamwangalia baba, anamuona, anamwangalia, hapana, sitatoka nje, narudi. Sasa ukiona hauwezi kutii na kuisikia sauti ya baba ya kiongozi wako ambapo unaabudu, wewe hauna sifa za kuwepo pale. Maana yake huenda pale sio mahali pako ambapo Mungu alikusudia.
If you are not led to hear the voice of the man of God leading you, that is not the right place for you to be.
Tafuta sehemu ambayo unaona Mungu alikusudia uwepo.
Seek another place, the right place God to be.
Usipoteze muda.
Do not waste your time.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Bless the name of the Lord.
Nazungumza lugha inayoeleweka na Mungu.
I'm talking
Mchungaji au baba wa kiroho ni nani? Namba 4.
the first point.
Baba wa kiroho achoshwi na mapungufu, makosa na matatizo ya mtu.
A spiritual father don't tire because of the weakness of their children.
Ukiona kama unakosea lakini bado mchungaji yuko na wewe, jua ni baba. Kuna udhaifu unauonyesha lakini yuko na wewe.
There are some weaknesses you show
Hiyo ni indicator ya kukuonyesha kabisa huyu ni baba wa nani?
that your spiritual father is with you still.
Wa kiroho.
Know that that is a light person, that is a light spiritual father.
Ambavyo baba wa kimwili, hata baba kama amekuzaa hata umkosee nini atakusamehe tu kwa sababu wewe ni mtoto.
Even a biological father, even though you do mistakes, he will forgive you.
Hata kama unaonyesha nini atakusamehe tu.
Even though you thought anything wrong, he will forgive you.
Kama ni hasira atakuadhibu, lakini bado utabaki kuwa mtoto wake.
Maybe he can give you some strict, but he will forgive you.
Sasa ndivyo ilivyo katika masuala ya kiroho. Hata kama baba anaona udhaifu, bado atakukumbatia, atakuwa pamoja na wewe.
The same it is on the side of spiritual fathers.
Ataendelea kuwa pamoja na wewe, hawezi kukuacha.
They'll continue to be with you even though you may.
Hachoshwi na mapungufu yako,
They'll carry you with your, they'll carry you with your weakness.
hachoshwi na makosa yako, hachoshwi na matatizo yako.
They will not get tired because of you.
Kila siku utalia shida, lakini hata kuchoka, ataendelea kukuvumilia, atakusikiliza, atakuhudumia.
Every day you will cry problems, but they will take care of you. They will listen to you and they will help you.
Baba, je, hapo ulipo unaye mchungaji wa namna hiyo?
So the question is, there where you are, you have got like the person, a pastor likeness of him.
Namba 5, baba wa kiroho ni nani?
The fifth point,
Baba wa kiroho ni yule ambaye ana muda na watoto wake.
he is the one who got time with his children.
Sasa nashangaa watumishi wanasema, hey, baba yako wa kiroho nani? Ah, baba yangu wa kiroho yuko Uingereza, anaitwa Shongring Shongring. Sasa Shongring Shongring, ulishawahi kumuona? Hapana. Hii anasema anamwangalia kupitia TV. Ni ujinga ambao hauna maana.
So you ask that I got some
Ujue niko so connected, Niko connected. Huo ni uongo, ni uhuni.
I'm so connected with my spiritual father who is very far away.
Baba yako lazima. Hivi kuna baba ambaye hajui mtoto?
That's not right.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Nauliza tena, kuna baba ambaye hajui mtoto?
There's no a father who cannot know his children.
Hakikisha baba yako anakufahamu.
Make sure that your father knows you.
Huwezi kukaa kwenye nyumba ambayo hufahamiki wewe.
You cannot live in a house that you're not known.
Sasa watumishi wengi wanaona mimi baba yangu yuko China.
A lot of men of God say that, oh, my father is a China.
Hajawahi kumuona wala hata jina alijui.
He had never seen him, even though that spiritual father do not know him.
Hata China yenyewe hajawahi kukanyaga, haendi. Wakati kibibilia baba lazima awe na muda na watoto, ambavyo kwenye familia unaweza kukaa na watoto ndivyo hata kwenye mambo ya kiroho. Ndio maana hata mimi ibada ikiisha nakaa naanza kusikiliza, hey, una shida gani? Sawa, una shida gani? Naomba. Hivyo hivyo. Piga simu napokea, hey, unasemaje?
That's why I don't have even after service.
Baba lazima awe na muda na watoto. Bwana asifiwe.
A spiritual father must have a time with the children.
Usianze kusema unajua mimi najiungamanisha tu, natumaga sadaka.
Don't say, I connect myself.
Umjui au wasiliani naye, hata akikutana na ukasema baba, anasema hey, na wewe unasali hapa kumbe, mpaka anakushangaa umetokea wapi.
You have never contacted them. Even though they don't know you. And they are surprised of you when they meet you.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Umuhimu wa baba wa kiroho. Nitataja pointi moja au mbili, ziko nyingi, alafu naishia hapo.
The importance of a spiritual father.
Umuhimu wa baba wa kiroho.
The importance of spiritual father.
Number 1,
Namba moja.
ni kinga.
He is a shield.
Ni kinga yako kiroho.
He is your shield spiritually.
Kuna vita ikiinuka, Mungu ana uwezo wa kumtumia baba yako kupigana hiyo vita bila wewe kupigana na wewe.
There are some battles when there is God has ability to use your spiritual father to fight that battle for you.
Kwa mfano tunamuona Elisha na Gehazi.
So we saw Elijah and Gehazi.
Gehazi anatoka nje anakuta majeshi makubwa.
So Gehazi saw a big army.
Anaanza kusema baba, tumeangamia maana nje Washami wamejaa, wametuzingira kila kona.
He told Elijah that we are done because they are around us.
Baba yake kwa sababu ni kinga akasema usiogope, walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao.
And Elijah told him that not fear.
Biblia inasema akagusa macho yake tu, akasema baba fungua macho yake aone.
And touched his eyes,
Akaona jeshi kubwa.
and he saw a big army.
Gehazi naye akasema, Gehazi akabadilisha mtazamo akaanza kusema kumbe tutawashinda. Yesu wetu ni mkubwa.
And then Gehazi said that, oh, we will be winner.
Watu wengi mnapigwa kwenye vita ya kiroho kwa sababu ya kutokuwa na kinga.
A lot of people, you are striking in the spiritual battle because you do not have a shield.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord.
Wanielewa kitu nazungumza mtu wa Mungu?
Do you understand?
Wanielewa vizuri?
Do you understand?
Lazima uwe na baba ili uwe na kinga.
You must have a spiritual father for you to get a shield.
Ndio maana mtoto anapokuwa na baba, baba yake ni kinga katika maisha yake ya kuishi duniani.
That's why when you have a biological father, your father is a shield on the life on this earth.
Akiugua baba anamhudumia.
If you get sick, your father will take care of you.
Akionewa anashtaki kwa baba.
If you get oppressed, you will be aggressive to your father.
Kama aelewa anamwambia, ameisoma daftari anamuona baba. Ni kinga kwenye ulimwengu wa roho.
He is a shield for a child.
Namba 2 nimalize.
Second point,
Baba wa kiroho anakulisha.
your spiritual father gives you food.
Anakulisha. Hapa niko nawalisha hapa chakula hiki.
Though I'm here, I'm giving you food.
Ni chakula hiki.
This is food.
Na hiki chakula ndio kinamfanya mtu atoke hatua moja hadi hatua nyingine. Sio kingine.
This is the food that makes a person to come from one point to another.
Baba kazi yake ni kulisha. Ni umuhimu sana ukapata chakula cha baba.
For a work of a spiritual father is to give you food, a spiritual food.
Utakula vyakula vya jirani, lakini jirani hawezi akakulisha siku zote wewe.
You can eat from a neighbor, but a neighbor cannot give you food all the time.
Hata kama una mtoto kila siku anakuja anakula, itafika sehemu utasema si una baba yako, rudi nyumbani, utamfukuza.
You'll be chased away at the end of time.
Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kiroho.
That's how it is even in the spiritual life.
Huwezi kula vyakula vya majirani siku zote.
You can never eat the fruits of the neighbors always.
Lazima ule chakula cha baba yako.
You must eat the food of our Father.
Na chakula cha baba yako ndo kinaweza kikakujenga afya nzuri.
And the food of Father is the one which can build you in the right way.
Shalom, shalom.
Hallelujah.
Shalom, shalom.
Shalom.
Wangapi mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo wewe usikalie kula vyakula vya wengine, sawa kula vile vinajaza, lakini kuna neno chakula kutoka kwa baba.
So there is food from a spiritual father. That's important food.
Lazima hilo jambo ulielewe na ulitafakari kwa mapana.
That thing you must understand.
Yesu anasema hatutaishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Jesus says, we don't live through bread alone, but also from every word that comes out from the mouth of God.
Neno ndicho chakula.
God, That is food.
Watu wengi hawana afya za kiroho, wamekwama kiroho kwa sababu hawapati chakula kipasacho kutoka kwa baba zao.
A lot of people are not healthy spiritually. They are stagnant in spiritual because they have got the right food from their fathers.
Na nataka nikupe kabisa hii tahadhari.
So I want to give you clearly,
Ukiona madhabahu uliyopo, kile chakula kama kinakufanya usishibe,
if an altar you are that food that is not causing you not to be to fill your full.
lakini kuna mahali ambapo naona kabisa hiki chakula kinaweza kikanitosha,
But some areas you see that I can be filled with this food.
muombe Mungu kwanza.
Ask God first.
Mwambie Mungu, natamani niende nikalie pale, hapa sishibi, niende.
Tell God that I wish I could go and eat there.
Usikae madhabahu ambayo kila siku unaichambua madhaifu. Ah, huu dhaifu, huu dhaifu.
Do not stay at an altar that you see only weaknesses.
Hiyo madhabahu haiwezi kufanyika kuwa baraka hata siku moja.
Those weaknesses will not help you to be blessed.
Ili madhabahu ikusaidie, lazima uiheshimu, uipende na uendane nayo na uiamini.
For an altar to help you, you must respect it and trust in it.
Unga mkono wako namna hii.
Wave your hand.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi mnanielewa wana wa Mungu?
How many understand?
Pointi ya mwisho ya tatu, ziko nyingi hapo, naishia hapo.
The last
Umuhimu wa baba wa kiroho namba 3, baba wa kiroho anakuombea. Taishia hapo.
the importance of spiritual father, your spiritual father prays for you.
Filipi 1:4 mpaka 5.
On the book of Philippians, spiritual father prays for you.
Baba wa kiroho anakuombea. Hata mimi napokuwa mlimani nasema Yesu, kumbuka hao watoto. Hata maombi niliyoenda nayo nilikuwa nayaombea mpaka siku ya mwisho. Ilifika sehemu nikatoa moja moja, Mungu huyu naombea kwa nini? Kwa sababu ndiyo sifa
I pray why? Because that
ya mzazi wa kiroho.
is supposed to be the work of a spiritual father.
Tusome hilo andiko.
Biblia inasema siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote
Siku zote kila niombe hapo ninyi wote.
nikisema sala zangu kwa furaha kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hii.
Imetosha. Paulo anasema, anaombea Wafilipi, siku zote niombeapo ninyi. Wale kanisa la Filipi limeanzishwa na Paulo, ni watoto wake wa kiroho.
So the church of Philippians, they are the children of Paul.
Upate mtu wa kukuombea katika jina la Yesu.
You should get a person to pray for you in the name of Jesus.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi mmeelewa hili somo?
How many understand this subject?
Baba wa
Lord.
Una swali? Una swali? Ambaye ana swali aniulize. Ina maana mmeelewa vizuri kabisa. Any question?
Swali lolote?
Baba wa kiroho.
Spiritual father.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Blessed Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Blessed Jesus.
Baba wa kiroho ana uwezo wa kujua. Baba ndani ya nyumba ana uwezo wa kujua huyu mtoto ni mtii, huyu sio mtii.
The father in the house has the ability to understand that this one is.
Ujue tabia zilizoko kwa kanisa ndizo tabia zilizoko ndani ya nini? Ya nyumba, si ndio hivyo?
Amen.
Hakuna tofauti. Ndani ya nyumba kuna watoto wabishi, kuna wenye viburi, kuna wachoyo, kuna wadokozi, kuna waongo, kuna watoro wanatoroka, wanaondoka bila kuaga nyumbani.
Children differ their behaviors.
Vile vile kanisani ndivyo ilivyo.
The same in the church.
Ila kinachotofautisha nyumbani na kanisani ni kwamba kanisani tunakuruhusu uje na tabia yako, lakini hatukuruhusu tabia yako urudi nayo. Sema amina.
Amen.
Tunahakikisha Yesu anaichukua. Maana Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mto. Kwa hiyo mizigo hiyo unaiacha hapa. Hilo ndo tofauti ya tabia za kwenye familia na nyumbani.
Amen.
Japokuwa mna walimu 10,000,
Even though you have got thousands of teachers,
huwezi kuwa na wababa wawili, watatu, 6, 7, 8, 9, 10.
you can never have spiritual fathers more than one.
Haitowezekana. Na ukitaka usogee, lazima ujitishe chini ya babako, kuwa na ushirika na babako. Kwa sababu Elisha na Elia walikuwa na ushirika.
Amen.
Musa na Yoshua wana ushirika. Paulo na Timotheo wana ushirika.
Amen.
Wanaenda pamoja, baba wanaisikia sauti ya baba. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus, Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu simama kidogo, inua mikono yako juu. Simama vizuri, inua mikono yako juu. Tunamaliza sasa hizi.
Mikono yako juu, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie kuanzia sasa nilitafakari hili neno na unipe kuchukua hatua katika jina la Yesu.
Lord Jesus, please help me from now that I may meditate on this word message and give me a step in the name of Jesus.
Nipe roho ya unyenyekevu, nipe roho ya kusikia, nipe roho ya kutii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Give me the spirit of obedience. Give me the spirit of hearing, the spirit of submission in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Nisaidie Baba, mimi ni mtoto wako, usiniache.
Help me, Lord. I am your child. Do not leave me.
Zile baraka ulizoziweka kwa mzazi wangu wa kiroho, naomba ziwe juu yangu.
Those blessings that you have upon my spiritual father, let them be upon me.
Ule ulinzi ambao umeuweka juu ya babangu wa kiroho, naomba uwe juu yangu kwa jina la Yesu.
Those protection that you have brought upon my spiritual father, let it be upon me. In the name of Jesus.
Ile nguvu uliyoiweka juu ya baba yangu, naomba iwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
That power that you have brought upon my spiritual father, let it be upon me. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Morning Glory kuanzia kesho. Pastor Dan anatoka kidogo, lakini Pastor Gideon atakuwepo siku zote kwa ajili ya kuendesha mchakato wa Morning Glory. Bwana asifiwe. Wale mnaokuja Morning Glory msiache kuja, sema amina. Lakini pia tutakapomaliza ibada, wanaohitaji kuniona wote mtakaa pale.